Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 183 katika Suratul Baqara inatuelezea amri ya ibada ya funga. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ibada hii ameifaradhisha kwetu kama alivyoifaradhisha kwa umma zilizopita. Ibada hii imewekwa katika siku maalum na mwezi maalum. Aya iliyofuata ya 184, mwanzo Mwenyezi Mungu anasema ayyama ma'dudat, ni siku chache, maana yake siku maalum. Hili linatufunza umuhimu wa wakati na namna ya kutumia wakati vizuri, kwa sababu wakati ndio rasilimali pekee ambayo sote tunaitumia kwa pamoja, haitofautishi kati ya mzima na mgonjwa, lakini kila mmoja anayo rasilimali hii ya wakati. Rasilimali hii ambayo ndiyo muhimu na kubwa sana, hakuna chenye thamani kwa mwanadamu zaidi ya wakati. Moja ya maajabu yake, hakuna anayejua inaisha lini isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo pia muda wake ukifika, wakati umeisha, hakuna kucheleweshwa saa, hakuna kutangulizwa wala kucheleweshwa. Muda ukifika, wakati umekwisha, umekwisha. Kwa ajili hiyo ni muhimu sana tunapoingia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, siku chache kutoka sasa, tutambue kuwa ni ayyama maadudat, ni siku chache zenye fadhila nyingi. Tuzitumie siku hizo vizuri, tusiharibu wakati huo, kwa sababu ukienda haurudi tena. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Ramadhani ikikaribia, anawaambia masahaba, na ndio tunaambiwa na sisi juu ya namna nzuri ya kutumia wakati huu, tusiuharibu, tusiutumie katika visivyofaa. Alikuwa anawaambia atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi ulio na baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu funga ya mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu sama, kwenye mwezi huu milango ya mbingu hufunguliwa, milango ya pepo hufunguliwa, hufungwa milango ya moto, mashaitani hufungwa. Ndani ya mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fihi lailatun khairun min alfi shahrin, ndani yake kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, kuonyesha utukufu wa kipindi hiki, wa siku hizi, wa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajipange kutumia vizuri wakati huu ili kupata fadhila zake na si vinginevyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule kati yenu akifunga Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo kutoka kwake, husamehewa madhambi yake yaliyopita. Yote kuonyesha fadhila na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Tuwekeze vizuri katika siku hizi, tusiwekeze katika namna ambayo haitotupa faida. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljumua, Na Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine zinapokutana, wa Ramadhanun ila Ramadhana, na Ramadhani moja mpaka nyingine zinapokutana, mukaffiratu ma bainahunna idha ijtanaba alkabair, inakuwa ni kafara ya kufuta yale makosa aliyoyafanya mtu hapa katikati akijiepusha na madhambi makubwa. Hivyo basi tutumie vizuri, tuinvesti wakati wetu wa Ramadhani kwa kufanya kheri, tutengeneze mipango ya kufanya kheri. Kila mmoja awe anao mpango wa mwezi wa Ramadhani huu atautumiaje katika kheri. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha kwa amesema, raghima anfu rajulin, amepata hasara, amedhalilika, ameangamia mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, Ramadhani imeingia, thumma nsalaha, kisha ikaondoka, kabla an yughfara lah, kabla hajasamehewa madhambi yake, amepata hasara huyu. Akisisitiza namna nzuri ya kutumia mwezi wa Ramadhani katika kheri, ili Ramadhani ikiondoka tuwe tumesamehewa madhambi yetu. Ramadhani ikiondoka iwe imetubadilisha tabia. Kama kabla ya Ramadhani ulikuwa wewe unashughulika na zinaa, sasa Ramadhani ikiondoka uwe wewe unawakataza wengine hilo. Kama kabla ya Ramadhani ulikuwa wewe unashughulika na dhulma, baada ya Ramadhani iwe wewe unazuia wengine kufanya hivyo, ili mradi Ramadhani iwe imetubadilisha kisawa sawa kuwa watu wema wanaoishi katika ulimwengu kwa namna ile ile nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.